Ya kiuovu. Hizi vinarushwa rushwa uovu. Naenda tena taratibu. Ijumaa niliendelea.
Katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, "Ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto."
Naomba tu Mungu anazungumza na Yeremia. Somo linaitwa ni mabadilishano ya kiuovu. Wangapi mnanisikiliza vizuri? Wangapi wako tayari kupokea kitu kipya? Anasema hivi Yeremia huyo, Mungu anaonyesha kusudi la kumuumba Yeremia, lakini ni kusudi lililopotea. Kwa lugha ya somo hili tunaweza kusema ni hatima isiyoeleweka au hatima iliyopotea. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Naomba mnisikilize kwa makini. Haya masomo mimi mwenyewe nayapenda, sio nyie tu, alafu sifundishi kitu ambacho mimi mwenyewe sikipendi. Kabla sijakuumba nilifanya nini? Nalikujua. Stages, hatua Mungu alizozichukua kututengenezea hatima. Anamwambia Yeremia, hatima yako na makusudi ya kukuumba nilikuwa nayo kabla sijakuumba. Wewe ni nani? Hilo swala si la kuniuliza mimi, nilishakuweka wewe, nilishakupangia utaratibu na namna ya kuishi na utakuwa nani. Mabadilishano ya kuuovu. Kwa makini na somo hili. Mungu anakuja kwa Yeremia, anaangalia anavyoishi Yeremia ni tofauti na Mungu alivyomkusudia. Mambo yamebadilika. Anasema hata kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nalifanya nini? Eh? Hivi mnanielewa vizuri watumishi? Wamama mnanielewa? Eh? Hayo matumbo yenu mnayaelewa hayo? Wamama mna matumbo mangapi? Eh? Acheni kujifanya wanaume wana tumbo la chakula tu. Wamama wana tumbo lililobeba uumbaji wa Mungu. Na ndio maana nilisema hata wababa na ndevu zenu hizo mjue mmenyimwa tumbo la uzazi. Na ubabe ubabe na masuti yetu haya na visauti vya kukoroma koroma, Mungu katunyima ushirika wa kutunza uumbaji. Wale ambao mmesoma lugha wanasema ni complementary, anakamilisha kile Mungu ambacho hakukikamilisha kwa mwanaume. Kwa wanaume wote wana mapungufu bila mkamilishaji. Semeni amina. Amen. So Mungu huwa anakamilisha. Anamwambia Yeremia, mimi ninapoumba watu siwashushi kama malaika, ninawashusha na wapitishia kwenye tumbo la mama, na kwenye lile tumbo nina kusudi. Wengi mnawalaumu wamama, mnadhania kwamba ni wadhaifu dhaifu tu ndio maana wanavamiwa na shetani. Uwe na akili za kimungu, si wadhaifu, ila vita yao ni ngumu kuliko ya mwanaume. Haleluya. Naongea na kanisa la Mungu. Masomo haya yangefundishwa kwingine, haya watu wangekuja hata kabla ya ibada mnasubiri. Vita ya mwanaume ni nyepesi kuliko vita ya mwanamke kwenye ulimwengu wa roho. Ila wanaume wengi hawaelewi vita ya mwanamke. Unakaa naye tu kizembe kizembe, Akipita kwenye changamoto, unajidekeza sana. Ndugu, rejea changamoto iliyotokea kwenye hukumu ya bustanini. Wakati shetani amekaa na Adamu na Mungu wamekaa na Hawa, kuna tatizo limetokea la kutokutii. Adamu hakukubali kuwajibika, anakataa kuwajibika, anakwepa kuwajibika. Anaulizwa, nini kimetokea? We kama kiongozi, anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke akasema, kumbe mpango ni kukwepesha tu, kumbe mpango ni kukataa ukweli. Naye alipoulizwa akasema, shetani sikalianzisha Adamu. Kwa mambo mengi yanayoendelea kwenye familia, kwenye jamii, chanzo ni mwanaume kutokukubali kuwajibika. Wengine wameshaanza kufikiria sema, mbona Hawa ndiye aliyekula tunda, si ndio? Kwa narekebisha, maana akili zenu nazisoma. Sasa mbona Hawa? Swali la kujiuliza, wakati anadanganywa ulikuwa wapi mwanaume? Ukijibu hilo, muwajibishe Hawa. Kwa lugha nyingine, Adam alikataa, alikwepa majukumu, hakukaa karibu na mke wake. Nisikilizeni wanaume, mpo mkikaa karibu na wake zenu, mkajua changamoto alizonazo, mnaponya mashambulizi mengi kwao binafsi na kwa watoto. Jifanye unatafuta pesa asubuhi mpaka jioni, ukija hizo pesa utapeleka hospitali, adui ameshavamia. Wakati unatafuta uwe karibu na mwenzi wako ili ulinde mashambulizi yake. Hamjambo. Masomo mepesi magumu. Nimesema kwenye vita vya mwanamke ni kwa sababu ndani yake amebeba, mnahitaji, amebeba malezi ya kusudi la kimungu. Amelibebaje? Biblia inasema, naongea habari ya mabadilishano ya kiuovu, ila nimeanza mbali. Tukienda juu kwa juu hapa hamtaelewa. Yeremia anaambiwa na Mungu, nilipokuweka kwenye tumbo la mama yako. Mungu alimweka nani kwenye ile tumbo? Eh? Hiyo sio jibu sahihi. Mungu kaumba nabii mwenye kusudi la kimataifa. Alimshusha nabii aanze kutabiria mawinguni? Alimweka wapi? Kwenye tumbo la nani?
Na mwanamke.
Eh? La nani? Alimweka kwenye tumbo la mwanamke. Nani? Anapotoka muda gani mtoto anakaa na mama mpaka aanze kujitegemea? Miaka mingapi? Nimeanza mbali. Haya masomo haya ni masomo ya kukua na kuongezeka. Masaa miaka mingapi? Tumboni amekaa miezi mingapi? 9. Yuko chini ya malezi ya nani? Eh? Lakini huyu mtu aliyebeba kwenye tumbo la mama ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Mama ana uwezo wa kumvuruga. Mama ana uwezo wa kuzuia lile kusudi. Ana uwezo wa kupingana na lile kusudi. Ana uwezo wa kumlisha visivyofaa. Ana uwezo wa kumnenea yasiyofaa. Tuna watoto wamezaliwa, wamama waliwakataa wakiwa tumboni, wengine wakajaribu kuzitoa zikagoma. Tuna manabii leo wamezikwa wakiwa na miezi 2 tumboni, mama akakataa kukaa na nabii akaifyatua. Na mkumbuke, Mungu ni Mungu wa kanuni.
Ziwe zimetengenezwa kiuhalali au sio kiuhalali, lazima zitimie. Mwanamke na mwanaume anapokutana katika zile mnaita ovulation, mimba inakamata hata kama ni ya kipagani. Kwa nini? Ni kanuni. Kipagani mimba inakamata. Kweli si kweli? Kwa sababu gani ikamata? Iwe ya kiroho sio kiroho, ile ni kanuni Mungu aliyoweka kwamba zikikutana lazima kitu kitokee. Uumbaji unaanza hivyo hivyo. Uwe wa uovu unaanza, uwe wa halali unaanza. Nakwambia kuna watoto wanaitwa kina nani? Eh? Sikujua. Mwingine? Eh? Mwingine? Semeni tu. Mwingine? Eh? Naitwa Masumbuko. Mwingine? Masikitiko. Acheni kutaja tu hao. Wengine wanaitwa, mwingine anaitwa Nisamehe. Hilo kitokea. Wale wametokea kwa sababu ya nisamehe. Wametokea kwa sababu kuna kanuni imefuatwa. Kanuni ya uumbaji inaanzia wapi? Mungu ni Mungu mwaminifu. Biblia inasema hivi, naongea habari ya mabadilishano ya kiuovu. Mama kama ameshambuliwa na adui, kama ametoa nafasi ya adui kwenye tumbo lake, hebu pungeni namna hii, lugha ngumu hii, ila ndivyo tunakwenda hivi, si ndio? Kaka tu namna hii, sema pastor, tunakuelewa hivyo hivyo. Kwenye tumbo lile, kumbuka kuna siri ya uumbaji wa kimungu. Mtoto anapokaa kwenye lile tumbo, mama nao uwezo wa kukilinda kile kitoto kizaliwe na afya au kizaliwe kina matatizo, kizaliwe kina amani au kizaliwe kina huzuni, kizaliwe chenye matumaini au kisicho na matumaini. Watoto wengi leo wanaotusumbua walikataliwa na mama zao wakiwa tumboni. Sasa tumeweza kuambia, kaulize ulizaliwaje? Wewe ni wa asante au dharura? Mnanitizama kwa misingi sahihi ya kimungu, uokoe kizazi chako, uponye uzao wako. Anasema pasta akatokea wapi? Nimetokea huko nilikotokea. Wageni wengine wakija wakashangaa, mbona mafundisho magumu? Ni kwa sababu ndio unayaanza, wenzako wanayafahamu na wanayafahamu. Anasema hivi, kwenye tumbo la mama yako na likutakasa. Kwa nini Mungu atakase tumbo la mama? Ni kwa sababu lina nguvu ya kulinda au kuharibu kusudi la Mungu kwa vizazi vijavyo. Narudia tena. Sasa hivi hapa hata nikiongea hivi, au mnataka kufanya majaribio? Eh? Kwa mama nifanye? Eh? Nilianzisha. Uwe mama la uzazi linanisikia. Hata mkinitizama hivi nasema linanisikia. Kama huamini utaamini kwa matokeo. Linaelewa ninachozungumza. Kwa sababu hapo ndani ya hilo tumbo kuna kusudi, kuna hatima. Wa baba mnanielewa? Vijana mnanielewa? Ndani ya tumbo la mama kuna hatima ya kwake na ya watoto. Narudia. Ndani ya tumbo la mama limebeba hatima yake na hatima ya vizazi vinavyokuja. Ndio maana vita ya mama kiroho iko juu mno, na ni vita ya kitamko. Biblia inasema hivi, kwa baba muwasikilize wa mama na mnisikilize mchungaji, ni baba. Na kuna watu mnapata shida mkikaa na PASTOR AZZA, si ndio? Unajua shida yenyewe iko namna hii, labda niwafafanulie ili wengine mnielewe kidogo. Mwaka 80 na okay, 82 82 ni zamani kidogo eh? Mwenzenu nilikuwa mimi nahubiri mwaka 82 ndio nimeanza injili. Niko mahali fulani nahubiri. Mungu akasema na mimi jambo moja ambalo lilinishangaza sana. Akaniambia, wasaidie wamama na mabinti. Sasa Mungu inakuwaje? Nikakataa. Unajua kuwasaidia wamama ni issue ete ukubali na tuhuma za rejareja. Kweli si kweli? Kwani je tu hapa si mnajifanya mmeokoka na mnanena kwa lugha? Lakini nikikaa mama mmoja akikaa tu karibu na mchungaji anasema, najipendekeza. Na mtaanza maombi kwa jina la Yesu, roho ya uzinzi isije ikamwangusha basi. Kwa jina toka shetani. Nafikiri sielewi. Ya mwanamke ilianzia bustani ya Eden. Kesi imekuwa ni ngumu, Adam kakwepa kuwajibika. Mungu wakati anahukumu akamwambia Adamu. Adamu aliambiwa nini? Eh? Wale ambao mnachumbia na kuchumbiwa, nyosha mikono tu hivi hivi. Unajua vile vinajifanya mimi sifai kuchumbiwa. Unafikiri wanachumbia ukiwa wapi? Wanaweza kulianzisha ukiwa form 1. Hey. Ambaye hawajibiki hata kama anavitendea kazi vya ndoa, hana sifa za kuoa. Wao wamenyamaza kusema amina. Si mnajua vitendea kazi vya ndoa? Wanaume si mnavyo? Kama hawajibiki, huna sifa za kuwa mke, japo ni mwanamke. Huna sifa za kuwa mwanaume kwenye familia. Sababu lazima kuwe na kuwajibika. Yake ilianzia tu wakati mtoto alipokuwa tumboni, vita ikaanza. Pale bustanini vita ilianzia pale. Mungu akamwambia, wewe utalima kwa jasho. Mwanamke akapewa wajibu wake. Na Mungu mwenyewe akatangaza mbele ya shetani. Hakuna kitu kibaya kama kukabidhiwa adui hivi ana kwa ana, ambia hizi mtazipanga. Mungu akamwita mwanamke akamwambia, sasa shetani akamwambia Adam, Hawa anaambiwa, Adam yuko pembeni anasikiliza. Akamwambia, nimeweka uadui kati ya uzao, kati ya mwanamke na uzao wake na shetani. Hii kitu ni nyepesi hii. Halafu leo mnaona wamama mnawadharau, sio wanajidekeza dekeza, anajidekeza. Eh? Ni wanaume. Ishu imetangazwa vita kabla hata Hawa hajaanza maisha mengine. Mungu anasema nimeweka uadui kati ya nini? Kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Ajabu sana. Wanawake wanawapenda na nawaheshimu sana na najua vita yao. Mungu aliponiambia niwasaidie vijana na mabinti, nilikataa. Nilikataa kabisa. Sababu mimi siwezi kuwasaidia. Kwanza viumbe vyenyewe vinaweza vikanitia majaribuni. Nikwambie kilichotokea. Siku moja nimebisha kabisa, nikasema Mungu, huduma hii siitaki kabisa ya kuhudumia vijana, hususan vijana wa kike, mabinti. Alitumwa mtu, pastor mmoja, nakumbuka siku hiyo, mimi ni kijana wakati huo, alikuwa anaenda kuhubiri Zambia. Akaja akaniambia na message kutoka kwa Mungu ameniambia. Unajua alichoniambia? Ndio sipendagi kusema sana mambo haya. Akanifuata na alikuwa ni mtu msomi. Anaenda kuhubiri Zambia. Akasema nimeambiwa nirudi nikuambie. Ndio unasema? Akaniambia maneno yafuatayo. Akaniambia unachotaka kufanya Mungu amesema nikuonye.
Sema maamuzi ulionayo. Mimi nilikuwa nipiga injili tu. Akaniambia, nilikuwa naomba, nimeahirisha safari nije nikwambie. Nimetulia pale. Akaniambia, Bwana ameniambia nikwambie yafuatayo. Kwanza, usije ukakimbia kuwahudumia vijana na mabinti. Nikamuuliza, unajua matatizo ya kuhudumia mabinti? Wengine wanatumwa na shetani kabisa kukuvuruga. Akaniambia, sikiliza, Bwana ameniambia atakulinda kwa sababu ya utumishi huu, lakini pia Mungu anakuamini, ndio maana ameruhusu waje kwako, kwa kuwa anakuamini na ameweka ulinzi kwenye maisha yako. Hivi hiyo inawezekana? Sasa Mungu kashaleta ujumbe. Mimi nilikuwa natoroka kisirisiri. Eh? Yaani nimeamua nachomoka kisirisiri. Huduma hiyo ya vijana, mabinti na wamama na nini sitaki. Mimi nipige injili ya majitu mazima ambayo yameshakomaa, sura zenyewe hazivutii. Ndio unapiga injili huko. Lakini shetani anataka kukukamata na kukamata. Nisikilize. Tangu wakati huo mnaniona hivi? Kuna wadada walishawahi kunivulia nguo wakawa naked. Eh? Uchi wa mnyama. Kawaambia, vaa nguo, shetani ondoka mbele yangu. Nilishataka kukamatwa na wasichana mara tatu, wasema lazima tukubake. Mimi huyo. Mnashangaa. Walinivamia, mmoja alinivamia. Nikamwambia ni ujinga kubakwa mimi mwanaume. Alinishika akaniambia lazima tulale wote. Nikamwambia nisikilize, nimeokoka. Nakumbuka mmoja alikuja akaniambia, nimethibitisha kaka AZZA, kumbe wanaume wako, wanaume waliookoka. Yaani amekuja mwenyewe amesimama mbele yangu akaniambia, sasa nimethibitisha ya kwamba wako wanaume waliookoka, umeokoka. Nilipomtizama hivi, akanyosha mikono juu, alijaa Roho Mtakatifu, nikamkimbia. Yaani alinena pale mzobe mzobe, Roho Mtakatifu akashuka, na mpaka leo ni bibi fulani. Tangu nizaliwe sijawahi kufunua utupu wa mtu yoyote yule mwanamke, isipokuwa kwa ukitizama hivi utahukumu, utafungua peji ya kwanza, na usihangaike kunitafuta kwenye maeneo hayo. Nenda kamuulize shetani, ananijua nami namjua, tunafahamiana kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Kanisa moja wakatangaziana, sasa hivi kwa sababu mke wake amefariki, msiende kumsalimia, mtamtia majaribu. Nikamwambia wapuzi, ujinga. Na nyinyi mnaogopa kwenye ilianzia tumboni, uzao wa mwanamke. Mtumishi anawekwa kwenye tumbo la mama yake. Mungu anasema nalipokuweka kwenye tumbo lenye kubeba kusudi, ilibidi nilitakase lile tumbo, lijue limebeba kitu cha thamani, limembeba nabii. Matumbo mengine yamebeba walevi, yamebeba makahaba, lakini tumbo la mama yake Yeremia Mungu analishughulikia, maana limebeba mtu aliyebeba kusudi la Mungu. Wamama mheshimu sana uzao. Ndio maana shetani anapopanga vita vya mabadilishano ya kiuovu anaanza kwa mwanamke. Kwa wanawake mko target, ni target ya adui. Watoto wanakaa masaa mangapi na wababa? Wababa wengine kazi yao ni kutotolesha. Mama ni incubator, mbaba ni kama vijogoo. Sio kama nawatukana wababa, na wapo kweli ili wakae sawa.
Eh? Vijogoo. Lakini mama atatamia mimba. Vita vya mimba mnavijua nyinyi? Eh? Wengi hawavijui wa baba. Mama anasema nasikia kichefuchefu. Nani anamchefua? Hivi mtoto anachefua nani? Eh? Mara akiamka sasa nyonga zimekaza. Kama vile ikutana mwingine mjamzito anasema yaani nyonga imegoma. Akitembea sasa kiuno. Hapo baba unajidekeza vita. Kwa maana baba wenye hekima ni wakati wa kuwa makini. Ukikaa na mwenzako uwe makini, kwa sababu kuna kitu cha kimungu kinaendelea. Na ni nani? Kwa vita hivi vinaanzia tumboni. Okay, naomba niruke haraka maana nataka nimalize mapema sasa hivi. Kwa wamama mjue mko wanted na adui. Na adui anapotaka kupiga vizazi, anapotaka kufanya mabadilishano ya kiuovu, anapambana kwanza na mwanamke. Hamjambo. Ngumu, masomo haya ni mazito haya. Kwa mwanamke usichezewe chezewe kwenye via vyako vya uzazi, tumbo la uzazi, maeneo yote yanayohusiana na uzazi. Mnayajua? Come on. Eh? Ndio mtazama pastor huyu leo, niko vizuri, haya hayafundishwagi kwingine. Maeneo hatari kwa mwanamke, via vya uzazi, tumbo, chuchu, tunza. Mwambie mwenzako tunza. Nimesema ifanye nini? Kama ni watoto wadogo wa najua mnanishangaa, huyo mchungaji wa wapi? Ni wa kiroho. Niko vizuri. Ni basi tu naongea na watu ambao wana mapokeo kede kede. Hususan watoto wa kike. Usikubali viwe vinachezewa chezewa. Maumbile yao yasichezewe chezewe wala yasiguswe guswe. Hamnielewi, maana mnaona mmeokoka sana. Wengine vitoto vidogo tu utakuta vinaanza, vitoto vya kiume vinaanza kugusa vilini vichuchu vyao. Ni alama ya uharibifu wa kusudi la Mungu kwa huyo mtoto. Hii ni ngumu kunielewa. Adui anapogusa, vita ile inaharibu ufahamu, inaharibu kusudi. Mwingine hivi nilisema hivi, kuna sifa za nafasi. Wakati Mungu anataka Yesu arudi aje duniani atukomboe, alihitaji binti aliyejitunza. Mabinti walikuwa wengi waliojitunza, lakini alitafutwa ambaye pia ameunganishwa na uzao wa kifalme. Sasa ikiwa walitafuta aliyejitunza, kwa kumbe kujitunza kunabeba kusudi la Mungu pia. Tunza maisha yako kwa sababu yana wito. Mabadilishano ya kiuovu yanafanyika, mengine yanafanyika mtu akiwa tumboni. Rejea wanadhiri wa Mungu akina Samson, mama yake anaelekezwa, anaambiwa uliyembeba ni mnadhiri, ni mwenye kusudi la Mungu, huyu ni mwamuzi kwa habari ya watu wangu. Hivyo mama, jilinde na vyakula na vinywaji. Kuna mambo si kwamba hata kama ni ya kawaida kwa mtu aliyebeba kusudi la Mungu, siyo ya kawaida. Tunataka tuende mbinguni, tutasikiliza kutoka mbinguni, si kusikiliza kutoka kwa watu. Mithali Nilisoma ile 1:33, anasema maana kila nisikilizaye atakaa salama, atatulia, hataogopa wakati wa maovu wa mabaya. Tukimsikiliza Mungu, mabadilishano mengi ya uovu yanaanzia kwenye matumbo, kwenye tumbo. Niseme hili ambalo ni gumu kidogo. Mwaka fulani nilikuwa naongea na nesi mmoja, fungua katoto akikapokea tu akatamkie kwamba kale sio Mkristo. Ule nesi akiwa akaniambia alikuwa analifanya hilo kwa miaka mingi akiwa wodi ya wazazi. Wamama wakienda tu kujifungua, anasema akikapokea katoto, we, sauti ya kwanza alisikia kwamba wewe sio Mkristo, ni wa imani nyingine. Anasema akawa anazungumza hivyo, kila mtoto anayezaliwa kwake anasema nashika sikio na mtamkia. Mabadilishano ya kiuovu yapo tangu mtu anapokuwa tumboni. Halafu yakitoka tumboni, anapokuwa hana maamuzi, kuna maamuzi mengine sio ya watu, ni matamko yaliyotamkwa na yakabadilisha mtizamo na kusudi la Mungu. Huyu mama aliyemzaa Yeremia, Yeremia anaambiwa wewe ni nabii, lakini mama yake hakuelewa. Kumbe tumbo lake lilibeba nabii. Yeye anadhania amebeba mtu wa kawaida, anaishi maisha kawaida, anaongea kikawaida, lakini amebeba nabii. Mtoto amezaliwa, badala ya kumlea kinabii, anamlea kwenda shambani, anamlea kama watoto wengine. Nisikilize wazazi, kila mtoto analelewa kitofauti na mtoto mwingine. Tulivyolelewa sisi ni tofauti na tunavyowalea watoto wetu. Lazima uwe na msimamo wa kimungu, ufike mahali useme watoto wangu hawatakuwa kama mimi nilivyo, watapanda juu. Kama nilishindwa kusoma watasoma. Kama kwetu hakuna watumishi wa Mungu, uzao wangu utamtumikia Mungu wa kweli. Na ukishatamka hivyo, watamkie, jenga kusudi la Mungu, watamkie mambo mazuri. Acha kutamka watoto si vichwa kama ngedere. Wewe ni ngedere la kike na la kiume. Anazaa mtu kichwa kama kuku, wewe ni jogoo au ni mtetea wa roho? Ufute, sema Bwana, mimi sina ngedere, sina mbuzi, sina ng'ombe, sina mbwa, sina paka, nina mtoto ambaye nimembeba. Ni kusudi lako hili, ana jambo alilolibeba kwa ajili ya vizazi vijavyo. Badilisha matamko wewe, badilisha ulichonenewa. Mimi nilinenewa mabaya. Nakumbuka wakati nazaliwa, nikamuuliza baba, nilikuwa naumwa tumbo mara kwa mara. Siku moja niko na baba, nakumbuka niko form 1, wakati nimekwisha okoka, mzee anapiga story nyumbani, tumekaa, akasema wewe mwanangu, ulipokuwa mdogo hatukutarajia kwamba utaishi, ulikuwa ulitusumbua sana, tumbo lilikusumbua sana, kila ni kila chakula tumbo lilikuwa linajaa gesi, kila ni kila mimi chakula tumbo linajaa gesi, niko sekondari bado linajaa gesi, ni kila vyakula viwili tofauti linajaa gesi. Niliposikia kwamba nilizaliwa mgonjwa, baba akasema nilikuwa ni mgonjwa, nikasema shetani, siri nimeijua, ni wapi ulinikamata? Ulinikamata nilipokuwa tumboni, nilipozaliwa. Sasa ninauvunja mkataba huo, mimi ni mzima, tumbo kujaa gesi kwa heri. Nililikataa lile tamko nililotamkiwa na baba ya kwamba nilikuwa naumwa. Kataa matamko yaliyosema wewe ni kahaba. Unajua hata kama umezaliwa kwenu wote ni makahaba, wewe sio kahaba, wewe ni mtu mzuri, maana leo upo kanisani. Amjambo. Elimu tunakuwa mabadilishano haya yanaanzia tumboni. Namna gani yanaanza? Labda nikupeleka hapo sijakumba, nina kusudi. Wamama, vita yenu Yesu yuko tayari kupigana na ninyi. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, vita yenu ni vita ya kimatamko ya bustanini, lakini nikutie moyo, yuko mmoja ameshinda kifo na mauti, amemshinda adui yetu ni Yesu Kristo. Huyo anaweza akawashindia. Usitembee na kushindwa, maana sio fungu lako. Fungu lako ni ushindi na kustawi katika neema. Jina la Yesu libarikiwe. Oh.
Mabadilishano ya kiuovu yanaanzia tumboni. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba na nikutakasa, nilipokuweka tu kwenye tumbo la mama na nikutakasa. Maana yake tayari adui kuna mahali ameshawahi ili aharibu kusudi. Mnanielewa? Kwa adui alishaingia, alishawahi kwenye tumbo la mama avuruge kusudi. Lakini Mungu anasemaje? Nimekutakasa, nimekuweka, kuna kusudi. Mabadilishano haya yanapotokea kwenye tumbo la mama, wengi hamnielewi. Okay, niwape maarifa mapya, ila hii dozi iko juu, mwambie mwenzako hii iko level kidogo, weka namna sema iko standard. Weka tu namna hii. Inaitwa nini hiyo? Level nyingine. Mwambie mwenzako level, mwekee namna hii. Mwambie tunaenda level nyingine. Weka namna hii. Sasa mbona mnachoka haraka hivi? Unaenda wapi? Mwambie mwenzako tunatoka kwenda level nyingine. Naomba unisikilize kidogo. Adui anachokifanya mara zote ni kuchanganya uumbaji wa Mungu ili kusudi la Mungu lisitimie duniani. Adui anachokifanya ni kuvuruga ile asili ya kiungu na uumbaji wa kimungu kwenye maisha ya watu. Okay. Anachanganyaje? Anavurugaje mara nyingine kusudi? Hamjambo. Mwanzo mlango ni wa 6. Wale mashapo kusoma Mwanzo 6 6 6 6 6 6. Hiyo imekuja tu ya dharura, mstari ule wa kwanza. Wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Nitafafanua lakini kwa level ya chini kidogo. Anasema hivi, wana wa Mungu waliwaona hao binti za kina nani? Ya kuwa wakoje? Mwambie kwanza kweli mzuri. Mwambie una wimbo. Wakawaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliochagua. Mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama. Kuna watu wanakosea, wanasema ni mnyama. Amesema mwanadamu ni nini? Ndio, na za kwetu zimeandika hivyo kwa miaka 120. Naomba nisiendelee sana, kuna dozi fulani nataka nitaifundisha kwa wakati mwingine. Mabadilishano ya kiuovu. Ili sitalifafanua kwa level fulani. Biblia inasema wanadamu walipoongezeka, kuna makundi mawili. Anasema wana wa Mungu, pale imeandikwa kwa herufi ndogo. Anaposema wana wa Mungu mahali pale, haimaanishi ni waliookoka. Hivi mnanielewa? Ndio mwenzako, hii ukisimulia pengine watakwambia haijaandikwa. Anasema hivi, wana wa Mungu, kukatokea makundi mawili duniani. Kundi la kwanza ni la wana wa Mungu na kundi la pili ni la wanadamu. Nachotaka kukuambia hapo nitakineutralize, nitakirahisisha sana kwa ajili ya ufahamu. Hawa anaowaongea hapa kwa wataalamu wa mafunuo na wa Biblia, haongei habari ya wanadamu. Mwanadamu ni hawa wanadamu wa kawaida.
Zamani hizo walikuwa hawaonekani kama wana wa Mungu wanavyojulikana kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya tunasema Biblia yaandika wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Lakini wana wa Mungu wanaoongea kwenye eneo hili, hawa walikuwa ni malaika. Sasa hii natia wasiwasi na ufahamu wenu. Okay, sema mabadilishano ya kiuovu. Ukisoma kwa undani, mabadilishano ya kiuovu hayaanzi hivi hivi. Adui mara zote anageuza uumbaji wa Mungu ili autumie katika uovu. Kulikuwa na kundi la malaika. Ukisoma Biblia vizuri, mnafahamu wale malaika waliokuwa wanatembelea kina Ibrahimu, eh? Mnaosoma eh? Walipiga mpaka msosi, eh? Wale waliotembelea Ibrahimu wakati ule wanaenda Sodoma na Gomora, si walikula na walichinjiwa mpaka ng'ombe, eh? Na tunasema malaika ni roho wa wale, sema ni kundi unalolifahamu wewe. Kuna kundi la malaika. Uumbaji wa Mungu tangu zamani, Mungu alikuwa anatuma malaika. Yule aliyeenda kwa Mariamu, mnamfahamu vizuri, Gabriel alionekana katika umbo la nini? Kwa malaika mara zote ukisoma kwenye Agano la Kale walikuwa wanajitokeza katika maumbile ya mwili wa kibinadamu. Hawa ndio ambao tunasoma habari zao, waliojichanganya na uzao wa kibinadamu wakazaa hybrid, likatokea jitu fulani linaitwa Nephilim. Potezea maarifa ya juu sana kwako, hiyo utaipata kwa shida. Anasema mawazo ya wanadamu yalikuwa ni ya uovu, mabadilishano ya kiuovu. Adui anafanya hivi. Nilimetumia hilo andiko nikusaidia eneo dogo sana, mabadilishano ya kiuovu. Kiuovu yanatumika sana kwa washirikina na wachawi. Wanafanyaje kazi? Mtu anaweza akakuomba, naomba na shida ya 1,000. Ukimpa 2,000 anakataa. Naomba tu elfu, nikarudishia sasa, naomba tu 1,000, usinipe 2,000 hataki. Anatafuta nini pale? 1,000. Ukimpa anafanya mabadilishano ya kiuovu. Na eneo ambalo adui anafanya mabadilishano ya kiuovu ni kwenye uumbaji wa Mungu. Naomba mnisikilize sasa. Mnaifahamu dhambi ya Sodoma na Gomora? Ha? Ilikuwaje? Tatizo la Wakristo wengi wamefundishwa kutunza vinywa vyao kwenye maeneo ambayo wakiyasema wanajisikia kinyaa. Walianza uzinzi wa kinyume na maumbile. Sodoma na Gomora ndio walioanzisha. Nyie msomaji Biblia hivi, nyie watu mkoje nyie? Warumi mlango ule wa kwanza, kuna vitu ambavyo unajifunza pale. Anasema hivi, mstari wa 24 anasema, kwa ajili ya hayo, utasoma huko juu, Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu hata kuvunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakisujudia viumbe na kuviabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele na milele. Mstari wa 27, 27, Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili. Unajua mmeokoka sana kuliko Biblia, eh? Eh? Nasema nafundisha mabadilishano ya kiuovu. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakafanya nini? Wakawakiana tamaa, wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki. 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopasa. Wapenzi katika Kristo, tushukuru Mungu kwamba hata haya unayasikia. Naomba niseme neno hili ni baya na linaumiza, ila mtanielewa. Mwaka mmoja nikiwa niko na mkutano, nilikuwa nahubiri mkutano mmoja Dodoma mjini, mkutano wa nje. Sitataja hilo kanisa kwa sababu wengine matumizi yasiyofaa. Adui anapotaka kuleta mabadilishano ya kiuovu, analeta hoja za mabadilishano hata katika miili. Kwa mara ya kwanza niliogopa kumhudumia mtu huyu. Mama mmoja ametoka Dar es Salaam, amemkimbia mme wake, akaja Dodoma, akakuta kuna mkutano. Kwa bahati nzuri walikuwa wanasali kanisa la Kipentekoste na liko mahali, pasta umsaidie huyu dada ana shida. Akaniambia shida ambayo imefanyika, amemkimbia mme wake kwa sababu anamtumia kinyume na matumizi ya asili ya mwanamke. Yule mama ni binti, ana watoto wawili, amekimbia na mme wake huyo ni mchungaji. Ameletwa mbele yangu na msaidiaji. Ndio kwa mara ya kwanza hii mambo yapo Sodoma na Gomora ipo. Akaniambia, Pastor, matatizo yalivyoanza ya mume wangu nilienda kwa baba na mama nikamweleza. Mama yake ni mchungaji. Walimweleza mama kwamba mume wangu ananifanyia mambo haya na haya na haya kinyume na maumbile. Sema mama aliniambia kakomae nalo mwenyewe. Mwana kulifind, mwana kuligeti. Nikamweleza mama, mama hakunielewa. Nikatoroka, nikaondoka kwa mume wangu, nikaenda kwenye familia, nikarudi kwenye familia, familia wamenikataa. Nikamwambia rudi kwenye ndoa yako. Sema ndoa ile sio ndoa, ni Sodoma na Gomora. Anasema nimetoka, nimeondoka. Kwa hiyo akatoroka, akaja Dodoma. Ametoroka mateso ya ndoa, kufanyiwa kinyume na maumbile na mme wake aliyemwoa. Sasa kama mume wangu kuna tatizo gani? Kumbe mme tayari ameshajiunganisha kwenye madhabahu za kichawi. Nyie mnadhania madhabahu zote zina neema? Zurura, nenda. Kuna siku utatafuta msaada wa Mungu, Mungu naye amenyamaza. Sababu alipoweka msaada hukuuona ni msaada. Ulitembea na akili zako ukidhania unakwepa hoja za maana, unakwepa Mungu. Mungu hakimbiwi, tunamkimbilia Yesu. Akaniambia siwezi kwenda. Angekuwa mwanao unamshaurije? Eh? Mama kiuovu anafanya, kuna matendo yanafanyika. Biblia inasema kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu naye aliwakataa. Mabadilishano mengine ya kiuovu yanafanyika, adui anakukosesha kwa Mungu. Unafanya matendo ambayo yatasababisha Mungu akukatae. Kuna mambo yanafanyika ni ya aibu.
Sasa hivi ndoa nyingi ni aibu. Wanaume wengi ni mashoga. Wako wachungaji mashoga. Kuna wa maafisa mashoga. Kuna wasichana wameoana wao kwa wao. One time nilikutana na kundi la wasichana wameoana vyuo vikuu. Wengine wakanifuata siku hiyo wakaniambia, "Pastor, come and pray for us." Wengine wakaenda wakaleta vurugu, wasema tumeenda kuwatibua, sababu ni watoto wa washirika tunawafahamu, wameenda kufanya madudu, wameoana wao kwa wao. Mnawahitaji kwa Kiswahili chenu kabisa. Pili wako kwenye kanisa. Nilifika Dar es Salaam, kanisa moja kwa nahubiri. Ile ghafla nikajisikia nguvu ya Mungu imeshuka. Roho Mtakatifu akaanza kuoperate. Ghafla nikasimama nikasema watu wasimame tuombe. Ile tunataka kuomba, kibinti fulani kiko pale, kilichomoka, alikimbia kabla kimbiza mrudisha hapa. Wamekamatia huko wanarudisha, kanadondoka chini, nikachawi huko kanisani. Na kanisa lile wanaiba, wanafanya nini? Adui ameingiza madudu. Nikakwambia haya. Kakasema kwanza tuko wengi makanisani. Nikasimama nikasema mko wengi na hapa ni wewe, nimekukamata. Toka! Wakati nakemea mwingine akalipuka. Ghafla nikashangaa binti mwingine amekaa kihasarasara, ananipiga jicho la mashaka mashaka, nami nikamtupia jicho la Roho Mtakatifu. Nikagundua kilicho ndani, nikakifyatua, nikasema shetani. Kakakimbia kakatoka nje. Anasema tumbo linanikata. Ndio maana kama mtu uko kanisani hapa, maombi yanaendelea, umeenda unaganga nini huko nje? Wewe mchawi. Woo! Mwenzako uko na PASTOR AZZA. Maombi yako mwenzetu uko huko nje. Wewe mchawi. Unakwepa nini? Moto hapa nani? Wacha shetani aungue. Kama una ushirika naye, mwachie Roho Mtakatifu amshughulikie, uwe salama kwa jina la Yesu. Simamie kwenye imani. Tusipende kuwekewa tu mikono. Kwanza umekuwa ni walafi wa miujiza. Kila wakati niombee, niombee, nataka uwali ulianzishe, alafu tunakuja tunakutia moyo, sema shetani umuhusika ameshakukataa. Sasa ana kampani ya pasta, ana kampani ya nani, tunakushughulikia. Ghafla anafyatuka. Yeye, mwite yeye, mtazame yeye. Biblia inasema nitizameni pande za nchi mpate kuishi. Geuza jicho lako siku zote, mtazame Bwana. Mabadilishano ya kiovu yapo. Anafanya mambo yanayosababisha uchanganyikiwe. Yule binti amefanyiwa vitendo hivyo. Nikaenda wale vijana, unajua wakaniita sababu twende chumbani. Mabinti wawili wameoana na ni watoto wa makanisani. Ikifika muda fulani wanapanda kitandani wanalaliana, alafu wanajifunika shuka. Sasa wenzao wakasema hii hatukubali. Sasa watoto wa wachungaji, watoto wa kanisa waka siku simu yake ikakamatwa. Na ukitaka ukianzisha mambo anakimbia. Ni mshirikina na ameoa binti mwenzake. Anamuita mume wangu mpenzi. Adui anapotaka kuingiza mabadilishano ya kiovu, anatengeneza matendo yasiyofaa ili uovu ubadilishiwe position, ubadilishiwe nafasi, ubadilishiwe mtizamo na msimamo. Kuna wasichana wengine hawapendi kuwa wasichana kabisa, wanajiita wavulana. Hamjaona watu wamebadilishiwa jinsia? Hamjasikia hiyo? Mtu analalamika, kwa nini nimeumbwa mwanamume, nataka wanaume. Kwa anaenda anafanyiwa zile mnahitaji. Ni baba ameoa jini mahaba, mama ameolewa na jini mahaba. Tunaita spiritual woman na spiritual husband. Kwa mtu akilala linamuingilia. Nilihubiri siku moja kanisa moja Dodoma. I remember that story. Ni mbaya. Akakimbia. Hayo yote ni mabadilishano ya kiuovu. Nyie hamnijui vizuri, labda hamnielewi tena vizuri. Unaweza ukabadilishiwa mume ukapewa jini. Unaweza ukabadilishiwa mke ukapewa jini. Haya mafundisho je, mnayashangaa? Haya yanakuletea deliverance. Adui analeta mabadilishano. Wewe unaona ni kitu cha kawaida. Yule mama, sikuwa nimesimama madhabahuni, ndio mara ya kwanza nahubiri pale.
Amekaa mbele anaandika notes vizuri na ameingia kwenye kwaya, kumbe ameolewa na majini na anaimba na kwaya na ni mwalimu. Ile nimesimama, nikasimama madhabahuni, nikasikia moyoni kwamba vita ipo. Nikasema simama juu washirika, wakasimama. Nikasema hebu tuseme haleluya. Nilipiga haleluya moja, pepo lile likalipuka, akanikimbilia. Sema we PASTOR AZZA, umetufuata tena huku? Kama kwani nilishakutana na ninyi wapi? Sasa umetufuata mpaka huko. Mchungaji amekaa pale anashangaa mwimba kwaya. Wamama kwenye vikundi vyenu ombeni, acheni maneno. Semeni amina, come on. Funguaneni, ombeeni mambo yenu, acheni mijadala ya vikoba na viroba. Akasimama sema, wewe PASTOR AZZA, umekuja tena huku? Hey. Nikamwambia pepo mchafu, mtoke mjui. Akafura madhabahuni akasema sitoki. Sasa mimi nimekuja hapa mpaka nimeingia kwenye kwaya, hakuna aliyewahi kunigusagusa. Wewe umekuja tu unanishtua, unaniacha mimi naungua. Ila mchungaji yupo na dini yake. Nilifanya mambo yafuatayo. Kwamba pepo, sitaki kuzungumza na pepo, nataka kuongea na huyu mtu. Kwa usikamate ufahamu wake. Kwamba dada unaitwa nani? Tukawa tunapiga story. Kwamba mume wangu yuko Arusha. Mimi nimeamua kuhamia Dodoma, wilaya ya Kongwa huko ndani. Kwamba sema ndio hivyo tena. Nijisikia tu simpendi mume wangu. Nikaamua kwenda kuomba uhamisho. Kumbe uhamisho ule umeunganishwa na pepo ili wasishare mke na mtu, nikamhamisha ili limfaidi lenyewe. Ndio maana wenye pepo wa namna hiyo hata ndoa yao haiwezi kadumu. Kama ni mume akikaa kwa mume wake kwa mke wake anamuona ni kisokwe mtu. Adui ameshambadilishia. Wengine mnahangaika na ndoa zimekufa, hazijafa, umepewa kingine. Chekundu kisokwe mtu ndio unaishi nacho. Adui kashachukua mume. Hakieleweki. Badilishano la kiuovu. Na viongozi wa maombi, ombeni sana juu ya mabadilishano ya kiuovu kwenye maeneo yote ya kihuduma, ya kitabia, ya kimalezi, ya kiuchumi, ya kifamilia. Omba sana, mtapata haya maombi. Mkiyaomba mtapata kupenya. Nilipo baba mchungaji, mimi lile pepo ninalipenda kuliko mume wangu. Kama unasemaje? Ndio, nasema yani nalipenda. Nasema okay, sawa. Anasema analipenda lile pepo la kiume kuliko nani? Na akasema huwa linanipa raha kuliko mume wangu. Pepo. Kama mwenyewe analipenda. Wengine kuna dhambi wanazipenda, ndio maana hawezi kuziacha. Anachoogopa ni jehanamu. Sitaki uogope jehanamu, nataka umpende Mungu hata kama dhambi zipo, utarudi dhambini. Wengi wako makanisani kila saa ni kutubu kwa sababu wanaogopa jehanamu, ila dhambi zenyewe wanaziona tamu. Hamjasoma mpaka Rose Muhando akasema utamu wa dhambi hautauona, utaona ni ukwadu. Sasa tatizo watu hawamuonji Yesu, wanaonja dhambi kila siku. Fundisho usiku wa Yesu unadhania kama wenzako wanadanganya. Wapenzi, Bwana Yesu asifiwe. Amua mawili. Yesu na huyo pepo, nani unamtaka? Wakati naongea, sasa tena hilo linakuja. Ameshasikia anakuja. Sasa huyo anakuja, nikamwambia wewe pepo, kama tumekuweka getini. Nikamfundisha neno la Mungu, akasema sasa namtaka Yesu. Nikaomba. Mapepo yakalipuka yakamtoka. Sasa fikiria alikuwa yuko kanisani anaimba na kwaya, ana pepo. Pastor yupo anahubiri na mapepo. Haikuisha mwezi akaomba kurudi kwa mume wake. Akaomba hamisho mwingine akarudi Arusha. Na fika pengine pastor vipi ule mshirika? Sasa kashamkumbuka mume wake kashaondoka, pepo kaondoka, kwa hiyo nafasi ya mume imerudi. Hamjambo. Mabadilishano ya Unaweza ukabadilishiwa mme, ila mabadilishano yanaingia kwenye tabia, matendo. Kuna matendo ukiyatenda yanasababisha adui aje akubadilishie hatima. Kuna maneno ukiyazungumza ni matamko yanayosababisha adui aje awe na kibali cha kukubadilishia hatima. Kwenye mambo yafuatayo, watu wa praise kaeni attention. Naona ni ya kawaida, kwa shetani sio ya kawaida. Adui anapotaka kuingia, mambo ya kuangalia ya kuwa makini nayo, adui anatumia katika kubadilishia watu nafasi. Unakumbuka habari za wanadhiri wa Mungu, vyakula. Msipende sana kula kula, nakula kila mahali. Ukienda kwenye maziara unakula, vyakula vya mapepo mnakula, vyakula vya watu mnakula, mnaalikwa kila mahali mnakula. Mwambie mwenzako acha kula kula. Sipende kula. Unaletewa nyama zimekaa, kumbe zina fisi. Eh? Uwe makini na mambo yafuatayo. Vyakula. Nitafafanua na nitawapa mifano kwenye Biblia. Mabadilishano ya kiuovu yapo kwenye vyakula. Danieli, Meshaki na Abednego walipoenda Babeli kwa mfalme, ilikuwa wabadilishiwe nafasi zao kwa njia ya chakula. Danieli akakataa, sema hatuwezi tukajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Mwambie mwenzako uwe makini na vyakula usivyojua vimepikiwa wapi, vimefanywaje. Mko kwenye sherehe au jirani kama na chakula chake, mama fulani, nimeona na wewe angalau uonje, leo tulikuwa na katukio. Watakutukiza, utaondoka na tukio hilo. Wamepika chakula chao huko juu, kimepikwa pikwaje? Karibu. Unakula, kesho yake akili zimehama. Chakula. Hamjambo. Nimewagusa kwenye kula kula. Esau aliuza uzaliwa kwenda kwa chakula tu. Uwe makini na kula kula. Ni mnaopenda chips. Haya, mnaopenda vipande vya kuku. Uwe makini na namba pili, uwe makini na mali. Mali, utajiri usio na bidii binafsi. Tamani kuwa tajiri bila jitihada zako. Hamjambo. Unatamani mafanikio bila jitihada. Uwe makini. Nitawapa mfano baadaye, sio leo. Uwe makini na mavazi. Mavazi. Nitafafanua. Mavazi. Si mitaani kuna mavazi wanasema mavazi ya kikahaba, eh? Hata kwenye mithali anasema nani yule jamaa sema nikapita mitaani usiku nikakutana na dada mmoja amevaa mavazi ya kama kuna ya kikahaba, kuna mavazi mengine ya kiustaarabu. Kuna vinguo ukivaa tunaita mavazi chokozi. Kwa mama na wadada, wewe mcheke kama unakaa na mdada, mwambie dada usivae mavazi chokozi. Kwa mama msivae mavazi, msivae mavazi. Wadada hamtavaa mavazi, na vijana hamtavaa mavazi. Unavaa kiandawea kiko kimetokeza, unawachokoza watu, eh? Vipambaja vingine vikavu vikavu vikionyesha ni uchokozi. Mwambie mwenzako usituchokoze, alafu siwatoe watu uweponi. Haya, kazi. Uwe makini na kazi. Kazi gani unaitaka? Kazi, kazi, nitafafanua.
Mnamkumbuka yule kijana aliyechukuliwa, aliyeuza mali ya baba yake akaenda kucheza na makahaba? Mwishoni alitafutiwa nini? Alitafuta kazi ya kuuza nini? Ya kulisha nini? Nguruwe. Kazi. Sio kila kazi inakufaa, ingine utabadilishiwa. Eh? Kuna makazi zingine ukizifanya uwe una uhakika adui anataka kubadilishia nafasi. Elimu ambayo tunaita ni maarifa, tabia na mwenendo na matendo, nitayafafanua kipindi kijacho. Wangapi wamenielewa? Wangapi bado wananipenda hata kwa maneno magumu haya? Wangapi hawatanikimbia?